Wengi tunadanganyika kwamba yawezekana wale ambao wana shida ya akili walizaliwa wana shida ya akili. Hata ukiwa mzima unaweza ukapata shida ya nini? Ya akili. Na leo tuko mbele yenu kuongelea swala zima la burnout, kuchomeka, chomeka. Kwamba sisi kama wana ATAPE ninaamini kabisa kwamba sisi ndio key katika maendeleo ya kanisa. Kwa hiyo tutakuwa na kazi nyingi sana, na tusipokuwa makini tutachomeka, we'll be burned out, na tutashindwa kutekeleza majukumu yetu, na wakati fulani tunaweza tukaishia kupata shida ya akili. Burnout ni nini? Kuchomeka ni nini? Ni ile hali ya kuchoka kihisia, kimwili, kwa sababu ya kazi nyingi, misongo mingi. Na burnout hii inapotokea, nini kinatokea? Kwa nini tunaongelea burnout? Kwa nini tuiongelee? Tafiti zilizofanyika zimeonyesha kwamba jamii nzima kuna watu wanaoathirika kwa burnout kwa asilimia 5 hadi 7. Lakini kuna utafiti ulifanyika kwenye hospitali moja inayopatikana kanda ya Ziwa ambapo nafanya kazi katika kitengo cha emergency, ikaonekana kwamba kati ya wafanyakazi wote wanaotoa huduma pale asilimia 67 walikuwa na burnout, na madaktari bingwa asilimia 70 walikuwa na burnout. So utaona kwamba ni tatizo kubwa, na kitu hiki kinapotokea kinaathiri utendaji kazi wetu sana. Kama ulikuwa unafanya kazi zako vizuri, sasa utendaji kazi wako utapungua, na hii inaathiri mtu mmoja mmoja, hata taasisi. Kwa hiyo niombe kuwaeleza wachungaji wetu, viongozi, kama mapasta wako wana burnout, tegemea pia matokeo yatakuwa hasi. Kama shule zako zina walimu wana burnout, tegemea matokeo yatakuwa hasi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa tukiangalie kwa makini kama wanataaluma na wajasiriamali, kama wanataaluma na wajasiriamali. Na wanaoathirika ni wapi? Ni wale ambao wana kazi nyingi na rasilimali chache. Jimbo kubwa, mapasta wachache wataenda kwenye burnout. Kingine ni wale ambao wameajiriwa lakini imeenda mbali hadi kwenye ndoa kuna burnout. Sasa kama ndoa ina burnout, sijui hata maombi yatafanyika, sijui. Lakini nini dalili za burnout? Ni ile hali ya kuchoka, kupoteza hali ya kufanya mambo. Unakuwa ni mtu ambaye ukiguswa kidogo umeshakasirika, unachoka, unakosa usingizi, unaonekana huna matumaini. Mara zingine unaweza ukawa unaumwa mwili, unaenda unapima malaria hakuna, vichwa vinauma, hakuna hamu ya chakula na vitu kama hivyo. Na wakati fulani unaweza ukajaribiwa kujitenga na wengine na unakosa raha kwenye vitu ambavyo vinaleta raha. Wahubiri walikuwa wanahubiri, wewe unafurahia, sasa hauwezi. Unakuwa na hofu, unachelewa kazini, ukipewa magoli haufikii. Hizo ni dalili za burnout. Sasa kama ukigundua una burnout, what is the way forward? Nimwalike Daniel, mtaalamu wa magonjwa ya akili. Kumbuka mimi ni mtaalamu wa magonjwa ya mifereji ya mkojo. Sasa huyu ana akili zake, atatueleza what is the way forward in a brief please.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Sasa muda wetu mdogo mpaka na sisi tunapata burnout. Basi mtuombee ili tuweze kwenda sawa. Sasa tunataka tukubaliane kwamba hakuna mzima katika hichi. Nikawa naongea na mchungaji mmoja akaniambia, nadhani toka dhambi imeingia duniani watu wote tulianza kuugua changamoto za akili kuanzia pale. Kwa hiyo tukizungumzia swala zima la afya ya akili tunazungumzia yote haya na magonjwa yako mengi zaidi ya 300. Na tunafahamu wote tunahusiana kazini, tunahusiana majumbani, na tunajua tunavolea watoto wetu, tunavoishi na wake zetu, tunavoishi na wapenzi wetu. Kwa wengine ambao bado hamjaoa, mna wachumba, mnawaandaa kwa ajili ya kuja kuishi nao hapo baadaye. Lakini pia matazamio yetu ya maisha miaka 10 ijayo, tulivolelewa, tulivyopita, tunatazamia nini na vitu kama hivyo. Hivyo vyote kuna wakati vinatupatia hasira, hivyo vyote kuna wakati vinatupatia chuki.
Lakini hivyo vyote kuna wakati vinatupatia namna njema ya kujisikia vizuri. Kwa hiyo utakuja kugundua tunahitaji siha njema, utulivu wa akili kutosha kuweza kuwa bora, kuwa bora nyumbani, kuwa bora kazini, kuwa mchungaji bora, kuwa mfanyakazi bora popote pale ambapo unakuwa unaenda. Kinyume na hapo utaugua, utapata burnout tofauti, utapata aina tofauti za changamoto za afya ya akili ambazo sisi tutakuja kuzisema basi unaugua. Way forward ziko nyingi, lakini kwa uchache nitakwenda kuongea kwa sababu tumepewa kwa muda kidogo kakuweza kuzungumza haya mambo. Binadamu wote tunaufahamu. Na fahamu za binadamu kwa lugha ya Kiingereza tunasema ana three kind of minds. Ana conscious mind, ana subconscious mind na unconscious mind. Conscious mind deliberately sasa hivi nimeamua kuongea mambo haya nikiwa najua nayaongea. Na wote tuko hivyo kwa sababu tuna kitu tunachoitwa automatic thought. Automatic thought kwa binadamu wote huwa ni negative thought. Kwa kawaida watu wanajizungumza vibaya, wanajisema vibaya, na ndio maana mara nyingi opinion za watu wengi huwa sio nzuri kwa watu wengine. Kwa hiyo mara nyingi lazima ujiboreshe wewe kuwa na positive opinion katika nafsi yako. Ndio maana tunasema mara nyingi opinion ya mtu sio tatizo lako, ni tatizo lake. Watu wanasema we mbaya sana, we ufai, we sio vitu, lakini wewe unajisema nini ukikaa katika utimamu wako mara nyingi. Subconscious mind tunasema ni subjective mind. Mara nyingi ni memory ya conscious, yale ambayo tunapenda kuyafanya mara kwa mara katika utimamu wetu tukijua yanakwenda kuhifadhiwa katika subconscious mind. Ndio maana tunasema ukipenda mara nyingi kufanya mambo mazuri, kuwafanyia watu vitu vizuri, kuwasemea watu vizuri, kuwatamkia watu vizuri, yanakwenda kuhifadhiwa na utakuja kuyatumia wakati wa taabu yako. Maisha yanapanda na kushuka. Kwa wakati mwingine asubuhi, mchana, jioni tunapanda na kushuka, ndo maisha yako jinsi hivyo. Kwa wakati mwingine wakati wa taabu yako subconscious mind inakuja juu. Sasa kama inakuja juu na ndani yako kuna vitu vingi negative ambavyo umevihifadhi, ndivyo ambavyo utakwenda kuvifanya. Ndio maana kuna mtu akipata burnout atatukana, kuna mwingine akipata burnout atasonya, kuna mwingine akipata burnout atanuna siku nzima na mwisho atakuwa sio functional na mambo hayatakwenda, anasema nimevurugwa. Na kuna mwingine hata mvua ikinyesha anasema imemharibia siku yake. Kwa hiyo utakuja kugundua nature iko busy na ratiba zake, unaona iko busy na wewe. Kwa hiyo utakuja kuona degree ya ugonjwa kwa mtu iko kubwa kiasi gani, kwa sababu mvua ikiwa kubwa atakasirika, jua likiwa kali atakasirika. Sasa kidogo changamoto ni kubwa. Sasa unconscious mind tunaipata sehemu nyingi, tukipata ajali, tumeugua, tumetumia dawa ambazo wakati mwingine zimetupelekea kuwa hivyo, lakini kikawaida hujaugua, hujapitia changamoto yote ya ajabu, unconscious mind utaipata wakati wa usingizi. Na ndio maana usipokuwa na sleep hygiene nzuri ni mojawapo ya dalili za changamoto za kupata burnout au changamoto za afya ya akili. Tunafahamu na tumekuwa tukijifunza, lazima tuwe na usingizi mzuri tena wa adabu nyingi. Kitanda ni kitanda, tena kikae katikati na ulale mapema, na katika kulala pale ufanye hata meditation. Meditation ni nyingi sana, mojawapo sisi tunaoamini katika Mungu tunatakiwa tusali, na hakuna sala ambayo ina anticipate negativity. Kuna mtu ambaye anasali kwamba niamke asubuhi nimeanguka kwenye korongo. Kila mtu anasali akiamini kwamba siku imeisha, imenichapa, imenibariki, imenifanya whatever, lakini Mungu bado ndiye ambaye atatutegemeza katika yote. Naamka baadaye nikiwa na nguvu, tunalala. Sasa mara nyingi usingizi ni waves. Sasa tuongee wave hiyo moja tu. Ukianza kupata usingizi wa mang'amung'amu, utaanza kunijibu wewe wakati naongea na mtu wa Dar es Salaam na uko pembeni yangu mimi. Pale tayari unaanza kuhallucinate. Ikifika kwenye deep sleep hapa juu, utakuwa katika unconscious state, uko kwenye ndoto, utaanza kuota vitu ambavyo huenda umevifikiria ndani ya siku, ndani ya mwezi, au unaviwaza mara kwa mara, vitajiimprovise katika style ya ndoto na vitakuja hapo. Mapigo ya moyo yatabadilika na vitu kama hivyo, utakuwa kwenye ndoto zako. Then ikianza kushuka tena utahallucinate. Inawezekana labda asubuhi hiyo inatokea, ikawa usiku huo inatokea kwamba unakuwa umelala, unaota kuna mziki unaimbwa, concert kubwa, makambi, watu wanasema amina, kuna mtu anakuita kwenye makambi, ukishtuka kumbe ni kweli kumekucha, alafu sebuleni morning star ilikuwa inapiga na ulikuwa unaamshwa na mama yako au ni mke wako. Si mnamfahamu hiyo inatokeaga eh? Sasa hiyo inatokeaga pia hata usiku. Siku moja tukatembelewa na mwizi nyumbani kwetu, tunaishi na mtu jirani, akasema Pasco, nilimsikia yule mwizi usiku. Nikamwambia ulimsikia? Nilimuona kwenye ndoto kabisa, ananyata kabisa, anakuja. Nikamwambia ulikuwa una hallucinate. Yaani alikuwa amekuja ukasikia, lakini kidogo huko nusu nusu, kwa hiyo ulikuwa unahisi vitu kama hivyo. Wakati mwingine atutokea mtu akiwa amekuja hapa nyumbani, mke wako amelala, umefika usiku, unaona anakuitikia vizuri, afu asubuhi anaambia umeingia saa ngapi? Mbona tulisalimiana usiku kabisa na ukanijibu vizuri. Ah, basi mimi sikumbuki. Sasa inawezekana alikuwa umemtoa kwenye usingizi, amebaki kwenye hizo katikati, wevu ile imeshuka kidogo, afu baadaye inachochea tena napanda na maisha yanaendelea. Sasa tunasema pambana uwe na utulivu wa akili mara kwa mara. Siku inapoisha kuwa positive, sali, Jikabidhi kwa Mungu, pangilia mambo yako vizuri, conscience yako iwe positive, ikiamini vitu. Muslim huwa wao wanafanya sala ngapi? Katikati ya sala tano anakuwa na ile rozari yao inaitwa tasbihi. Tasbihi ile inakuwa na zile shanga ndani yake ambazo ni kila shanga moja ni dua, si mnajua? Sasa anapiga sala tano na katikati ya sala tano anahesabu zile nini? Shanga. Huyo mtu utulivu wake wa akili uko vizuri, na kwa lugha ya kawaida, na mnaona hata wana maisha mazuri sana, wanapambana kwa sababu wanafanikiwa, kwa sababu wana utulivu. Ukikutana naye unamfanyia dhuluma, anakwambia sawa, haina shida, yeye na Mungu wake. Sasa ili tutulize akili zetu, tunahitaji kwanza kufanya mazoezi. Tembea hata nusu saa. Kuna ngazi ofisini mwako, panda ile lift ile kidogo, achana nayo, panda ngazi, panda shuka, inasaidia. Kula vizuri, sio umeenda sehemu kuna buffet unakula kila kitu mpaka mwisho, haina maana hiyo. Kula vinavyokufaa. Tunafahamu tuna makundi ya damu, sawa eh? Yaani wewe huwezi kula kitu cha O na O cha hivi. Kuna kingine ukila ni nutritious, kingine ukila ni umekula toxic, kingine ukila ni just neutral. Kwa hiyo lazima ujue mi kundi langu la damu linakula nini, kwenye hii buffet yote natakiwa nile nini. Sio sahani imejaa hivi unasema ni hela yetu, unaonekana huna utulivu. Yaani unakulaje chakula chote kimejaa, inawezekana vipi? Huna utulivu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jitahidi. Lakini tumeongea kuhusu mambo ya kulala, tumeshasema kitanda kitanda, sio kitandani hapo hapo chumbani kuna kamba inapita kuanika nguo mpaka usiku ukiwa na mang'amung'amu unaona kama kuna mkono unataka kukushika. Sasa hiyo kitu mbaya, itaharibu usingizi. Utashtuka usingizi unasema hey, kumbe ni nguo yangu hii, kumbe ni koti lako linaning'inia, unasema hey, kumbe upepo umepiga. Kwa hiyo kitanda kitanda, makabati yafunikwe, kitanda kikae katikati, sio kuna nguo zinaning'inia, mara kuna sijui kitanda ndo chakula hapo hapo unatengea chakula unakaa hapo hapo, kitanda hicho hicho kuna makabati yamening'inia, mara kuna ndoo za rangi tofauti tofauti. Ah, no, unajichosha mapema. Lakini kingine tunasema pangilia mambo yako madogo madogo ambayo unaweza kuyafanya. Maofisini tuna zile tray, zile envelopes, ndio? First in first out, pangilia madogo madogo, anza kufanya taratibu. Lakini pia usiwe msiri, waambie watu unavyojisikia. Unaishi na mke wako, unaishi na watoto wako, waeleze unavyojisikia. Your perception tofauti na wao. Sasa watakusaidia. Mimi nimekaa hapa nazungumza, kuna watu hapa hamuoni kisogo changu, ila huku wanaona. Kwa huyu atakusaidia ujue kisogo changu kikoje, na wewe atakusaidia ujue huku kukoje, si ndio? Kwa tukishare mitazamo tunapata utulivu. Umekaa na jambo kimya, ufanyi sharing, utapata tabu, utaugua kwa sababu utakuwa na mtazamo usio sahihi. Jambo lingine tunasema epuka ile tunasema perfectionist. Yaani wewe unataka wewe peke yako ndio uwe wa kwanza, wewe ni wengine si tuwe wa mwisho. Sasa ukishakuwa wa kwanza unaenda wapi? Wote tumesoma hapa, tumesoma na watu walikuwa wanakuwa wa kwanza darasani. Wanafanya kazi ubalozi gani leo? Unasoma ili upate mia, mia, yani unataka mwanao apate 100. Akishapata 100 anaenda wapi? Ukipata A ya 85 haitoshi. Sasa 100 ina, ujue 100 inaonekana kama una changamoto, yani 100 moja na sifuri mbili, haivutii. Yani inaonekana struggle haikuwa really. Yani unapataje 100? Unapataje 100? Haiwezekani ukapata 100. Kwa hiyo tunataka tuwaelekeze watu wawe bora na sio wawe wa kwanza. Ukitaka kuwa wa kwanza una changamoto. Yaani peke yako wewe, mi peke yangu nimevaa nguo, wote nyinyi hamjavaa nguo, nani anaumwa? Peke yako wewe una hela, dunia nzima haina hela, nani anaumwa? Sasa unataka kila kitu kiwe chako, kiwe chako, kiwe chako, mentally you are not okay. Hapa tunaishi duniani kutegemezana kwa sababu kila mtu yuko gifted. The gift you have wewe mimi sina, uliona wewe mimi sina. Sasa lazima tu contribute, ndio maana tuko hapa purposely. Kinyume na hapo kuna mtu anataka kuugua. Ukishakuwa wewe peke yako ndo peke yako, then kinachofuata nini? Sasa lazima tutegemeane. Ndio maana nyinyi mtanitegemea mimi ni watibu afya zenu za akili, na mimi nitawategemea nyinyi. Wengine ni maloya, wengine ni wafanyabiashara. Mimi chakula nitanunua kwako. Ndio maana tuko hapa kujulishana fursa mbalimbali, na tushaambiwa nini. Sasa vikwazo hatuwezi kushinda kama huna taarifa sahihi, hujui unapata wapi, utakwama. Nikiongea na wanafunzi jinsi ya kuovercome anxiety during kujiandaa na mitihani, nawafundisha, nawaambia wewe mbona kusoma ni rahisi? Yaani kama katika topiki zako 10, andaa tu 7 au 5 tu za kuandika essay.
Ukishakuwa na taarifa nyingi za kuandika essay hata saa 8 usiku, we hizi multiple choice unapata tu, kwa sababu majibu yote yako pale. Sasa unahangaika nini? Essay hujui kuandika, ushafeli. Jua kuandika essay. Topiki zako 10, 7 unazijua, hata saa 8 usiku unaweza ukaziandikia essay. Kuna habari ya D hapo, kuna habari ya F. Inawezekana vipi? Multiple choice unapata zote, true and false unapata zote, kwa sababu taarifa zote ziko pale, lakini focus yako ni kwa ajili ya essay. Kwa hiyo pata taarifa nyingi, epuka hiyo perfectionist. Sitaki niharibu, sitaki nikosee. Yaani lazima tukosee kwa sababu kuna Roho wa Mungu yuko na sisi, atatulinda mpaka yote itakamilika. Niko pamoja na nyinyi mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo mengine ambayo huyawezi, Mungu anakusaidia. Napokwenda kumaliza, maisha ni kama chupa ya maji ambayo mmepewa, haijajaa mpaka juu kwa sababu ya mambo ya dini ya kutanuka na kusinyaa, si ndio? Kwa hiyo na wewe katika maisha panga mambo yako yote, hata kama uko resourceful to what extent, acha space ya kuwa disappointed, acha tu kidogo. Yaani hiyo sisi tunaoamini Mungu tunasema hiyo ndo nia ya Mungu, yaani Mungu atanishika pale. Sasa hujaacha wewe, lazima ufeli, utaugua. Lakini sijui kama nyinyi Wasabato wenzangu mnacheza draft. Maisha ni kama kucheza draft. Ili uingie kingi lazima uliwe kete, na ukigoma kuliwa kete utafungwa supa kwenye draft. Sasa kwenye maisha ukigoma kupoteza utaugua akili, utapata burnout. Kwamba kwa nini amekufa? Kwani tuliahidiwa nini kuhusu kufa na kutokufa? Kuna mtu aliambiwa hakuna kufa? Kufa ni hakika. Sasa akifa tulia hivyo, sasa ndo amekufa. Tulia, Mungu atakuja kukufariji. Kinyume na hapo utaugua, na maisha ni haya haya, hamna mengine. Tukiondoka hapa tutaonana mbinguni kama ulikuwa mwema. Na mbinguni tunaenda kule kwa neema ya nani? Yaani sio maisha yetu. Kwa hiyo tuyafurahie maisha, tutiane moyo, tuchangamkiane, tusemezane vizuri, tutamkiane baraka, hamna kingine tunachokisubiri. Kwenda mbinguni ni swala lingine halijulikani. Mungu awabariki sana. Muda ni mdogo, nimesikitika sana, lakini asante kwa kaka nafasi kidogo tulichokapata. Mungu anatupenda sana. Asante.